Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Bisanad muttasil ila al-Imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u al-mu'minina maq'ida lilqital wallahu sami'un alim. Sadaqa Allahu al-azim. Tuendelea na sura Al-Imran. Anaambiwa Mtume sallam, wadhkur ya Muhammad, kumbuka ewe Muhammad, idh ghadawta min ahlika, ulipotoka nyumbani kwako, min almadina, katika mji wa Madina, tubawi'u almu'minin, yani tunzilu almu'minin, unawashusha waumini, maqaida lilqital, yani marakiza yaqifuna fiha, kwenye vituo ambavyo watasimama wao kwenye vituo kama hivyo, lilqitali, kwa ajili ya kupigana vita. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, sami'un, ni mwenye kusikia, liaqwalikum, hayo maneno ulikuwa ukisema nao na wao wakijibu. Alimun, Mwenyezi Mungu naye ni mtambuzi, biahwalikum, kwa hali zenu. Wa huwa, na hiyo ilikuwa yaumu Uhud, siku ya Uhud. Kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam bi alfin, na watu alf, au illa 50 rajula, au watu 950, ndio maana yake ima watu 1000 au 950. Walmushrikuna, na washirikina, 3000, wako 3000, wako 3000, wako wengi. Vita vya Badri Waislamu walikuwa 313 na hawa jamaa walikuwa 950, yani mtu mmoja kwa watatu. Hapa Waislamu walikuwa ni 1000 au 950 na washirikina 3000, ndio vile vile mtu mmoja kwa watatu, na wengine wanabaki kama 5 6 7, wanazunguka wapi kumepwaya katika hao watu watatu. Dadi ilikuwa washirikina wamewazidi Waislamu. Wanazala bishiibi, akashuka pahala kunaitwa Shibi. Shibi ni njia baina ya jabali na jabali, ndio Shibi. Yauma sabt, siku ya Jumamosi, sabia Shawwal, mwezi saba katika mfungo mosi, sanata 30 min alhijra, mwaka wa tatu hijiria, toka Mtume sana mkugura Maka kwenda Madina, yani kuhama Maka kwenda Madina. Wajaala dhaharahu, akajalia Mtume sallam mgongo wake, wa askarahu, na lile jeshi lake, ila Uhudin, kwenye lile jabali hili jabali lile, basi yeye kakaa hapa, kaelekeza mgongo wake kuna jeshi lake, anakabiliana na adui akitokea huko mbele. Wasawa sufufahum, akaziweka sawa safu zao Waislamu Mtume na sallam. Wa ajlasa jeishan, akalikalisha kitako jeshi, minarumati, katika wale wenye kurusha mishare. Ulama sema wenye kurusha zembe, mshare moja itachembe, wenye kurusha mishare. Wa amara alaihim Abdullah bin Jubair radhiyallahu anhu, akamweka amiri huyo Abdullah bin Jubair, wewe ndio utakuwa amiri hapa katika kikosi cha warusha mishale. Nao walikuwa ni watu 50 hapa, watu 50. Akamwambia kaeni hapa fi safi aljabal. Hii safi ile neno limenisumbua, niangalia kwenye vitabu muona ina maana kwamba ni chini, lakini hawa waliamrishwa wakae juu kwa jabali. Sasa sijui mkusudiwa nini hapa. Waqala Mtume sana akasema indhahu anna bin nibli, anasema tutawanyieni sisi. Mtume sana anawaambia wale rumati wale warusha mishale wale, tutawanyieni sisi bin nibli, kwa kurusha mishale. Hawa maadui wakija, nyinyi mko juu mnakuwa mnaona vizuri, kwa hivyo anayetokea mnarusha mishale, kwa sababu nyinyi mko juu ya jabali. La yatuna min waraina, ili wasitujie kwa nyuma yetu, kwa sababu ya Mtume sana mkiegemea kwenye jabali, yeye na askari wake.
Sasa ikiwa hakuna mtu juu ya jabali, anaweza kutokea mtu nyuma akapanda juu ya jabali akawashambulia hawa waliokuwa chini, Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake ridwanullah alayhim. Akaambia la yatuna min waraina, wakatujia kwa nyuma yetu. Wala tabrahu, akaambia na msiwache kuwa, wala tabrahu, msiwache kuwa, yani bakieni hapa hapa. Ghulibna au nasarna, sawa tumeshindwa au tumeshinda, nyinyi kuweni hapa hapa. Angalia mipango ishapangwa toka mwanzo, na ili kukabiliana na jeshi nidhamu ilikuwa ndio hiyo, kwamba ishapanga vizuri Mtume sallam, na kama dalili itakapoonekana kwa mpango huu aliopanga, ushindi ukaja mara moja kwa Waislamu. Lakini Waislamu wakakhalifu. Kule kukhalifu, basi Mungu akawaonesha, yaani Mwenyezi Mungu ndiye alifanya mambo haya. Idh anasema badal haya sasa, anasema wadhkur idh hadauta, aliposema ulipotoka min ahlika. Nasema huku kwenye hasha Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, qawluhu min ahlika ay min baiti ahlika wa hiya zawjatuhu Aisha radhiyallahu anha, alitoka katika nyumba ya mkeo, maana naye alikuwa ni mwanaisha, Mwenyezi Mungu amlaze radhi. Wakana kudumu jeshi al-kufari yawm al-arbi'i, ilikuwa kuwasili kwa jeshi la hawa makafiri siku ya Jumatano, Rabi'a Shawwal, mwezi 4 wa Shawwal. Wa amiruhum idhaka Abu Sufyan, na amiri wao wakati huo hapo alikuwa nani? Ni huyu Abu Sufyan. Fajamaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-ansar wal muhajirin, Mtume sallam akawakusanya maanswari na muhajirin. Washawarahum fil khuruji lahum au al-mukthi fil madina, akashauriana nao kama kawaida yake. Mtume sallam ajipitishie jambo ile kutaka ushauri kwa masahaba zake sallallahu alaihi wasallam, akashauriana nao fil khuruji lahum, kuwatokea hawa kina Abu Sufyani au al-mukthi, au wabaki wakae ndani ya Madina, au al-mukthi fil Madina, au kukaa Madina, yantadhiruna, wakiwaongojea. Fa ashara Abdullah bin Ubay bin Saluli, huyu mkubwa wa wanafiki, rais almunafiqin, yeye akaashiria, huwa yeye wa jamaatu, na jamaa wengine min al-ansari, katika mansari, wasema nini? Biadami al-khuruji, tusitoke bana, tubakieni hapa. Nafiki huyo na yeye ndio mkubwa, kasema fa in abau, wakikataa, qatalahum ar-rijalu wan-nisa'u, wataua wao wanaume na wanawake. Fa in abau, wakikataa, qatalahum ar-rijalu wan-nisaa, wanaume na wanawake watawaua wao wale. Washara jamaatu bilkhuruj, kuna jamaa wengine Waislamu wakasema hapana, wakaashiria sema tutokeni. Fadakhala sallallahu alayhi wa sallam manzilahu, Mtume za sallam akaingia nyumbani kwake. Walabisa lamatahu, walabisa lamatahu, wengine imeandikwa lamatahu, akavaa nguo yake ile ya kivita, ile nguo ya kivita. Wa kharaja, na akatoka sallallahu alayhi wasallam. Waqala, akasema halumu ila alkhuruj, akawaita sasa Waislamu, njoni tokeni. Waqalu ya Rasulullah, wakasema Waislamu, ma lana ra'yun ma'aka, hatuna sisi rai pamoja na wewe. Waqala, makisi hatuna rai pamoja na unatuambia tutoke. Waqala, akasema ma min nabiyin, hakuna nabii yoyote labisa lamatahu au lamatahu, ameshavaa tena tayari nguo ya kivita, wayariji, anarejee, hata yahkum Allahu lahu fi baina adui, mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu baina adui yake. Akishakuvaa nguo za kivita basi hakuna kughairisha, ni kutoka enda kama na adui yake. Kwa hivyo akawaambia hivyo wale jamaa. Wakana, na alikuwa Mtume na sallam qad raa fil manami, ameota ndoto katika usingizi, akaota baqaran, ameota ng'ombe, wa dir'an hasinan, na dir'an nguo chuma ya kivita ile mtu ya kujikingia silaha isikampata mwilini mwake. Hasinan, dira ambayo yenye sifa ni kinga. Wadaa yadahu fihi, akaweka mkono wake ndani ya dira hiyo. Wa thulman, pia kaota pia kuna mwanya au pengo fi dhabati sayfi, mwanzoni mwa upanga wake kule ule upanga mbele kule, kama umefanya pengo, umefanya kiputu. Thulma.
Faqalu, wakasema masahaba walikuwa pale ridwanullah alayhim, ma awwaltahu, je, unaifasiri vipi ndoto hii? Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma albaqaru fa khairun. Katika Jamal hasha nyingine hii ya Jalalaini kaandika baqaran madhbuhan, ng'ombe ambaye amechinjwa. Hapa huyu ni mwanafunzi yule shekhe katika Jamal, akasema kwamba akamuota ng'ombe amechinjwa. Amasema sasa anza kufasiri ile ndio nasema faqala, akasema amma albaqaru, amone ng'ombe, fa khairun, ni khairi, ndio leo ushindi uliopatikana mwanzo pale. Wa madiru alhasin fa hiya almadina, ni ile Madina, mji wa Madina. Wa amma sulmu, ama ule mwanya upengo, fi sayfi, katika upanga, fa hazimatu, ni kule kushindwa Waislamu, kule kushindwa. Fakharaja sallallahu alayhi wa sallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka, huwa wa ashabu, yeye na maswahaba zake ridwanullah alaihim, baada salati jumaa, baada ya swala jumaa. Haya mambo yote yafanyika Jumaa, Jumaa na khairi Jumaa, vita vya Badri pia kwa Jumaa, Fati Maka pia Jumaa. Falamma asbahu, walipopambukiwa, yani itakuwa ni siku ya Jumamosi tena, jaala aljeisha khamsata aqsamin, akaligawa lile jeshi lile mafungu matano. Zama jeshi lilivyopangwa hivi, watu wakipigana kufaana uso kwa uso, basi hii ndio ilikuwa mpango mzuri kwa kupanga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Janahan, kwanza akapanga janahan. Janahan, jeshi limewekwa kuliani, maimanatahum, kuliani kwake, wa maisaratuhu, na kushotoni kwake. Taleka hiyo janahani, kama mbawa mbili, jeshi liko huku kuliani kwake, jeshi liko kushotoni kwake. Wa muqaddam, na kapanga jeshi lingine limetangulia mbele. Wasaqa, na jeshi lingine liko nyuma kule, kama maana yake ndio linaliendesha lile jeshi liko nyuma. Wa wasto, na kikosi kingine kiko kati kati. Huo ndio gawaji aliogawa katika ile jeshi lake la watu kama 950 au 1000, akawagawa hivyo. Wa anzala kullan fi manzilati, kila kikosi katika hivi akakishusha mahala pake. Wa amarahum, na akawaamrisha an yathbutu makanahum, wathibiti wakae pale kwenye mahala pao, hakuna kuondoka, kila mmoja tulizani alipowekwa. Wala yatahawalu, wala sija kugeuka kaondoka. Wa akhbarahum, na akawapa habari sallallahu alaihi wasallam annahu bimujarradi mulaqati sufufi, kwamba mujarrad wa kukutana kwa safu za kivita, tahsulu alhazimatu lilkufar, itapatikana kushindwa kwa makafiri. Mujarrad tu kupokea mpango ni ule, wakitokeza tu maadui basi watashindwa papo kwa hapo mara moja. Akamwambia tu, falamma iltaqa saffani, sasa zama ilipokuja kukutana safu mbili, walla Abdullah bin Ubay bin Salul, Abdullah bin Ubay bin Salul akatoroka, kenda mbio, wa jamaatu, na jamaa zake, athalathumia, watu 300. Waqalu, wakasema, lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, lau tunajua kupigana sisi tungekufuateni. Sasa mwanzo ushauri wote useme toka kwenye mji, sisi hatuwezi kupigana bwana, hatuwezi kutoka na nyinyi mpaka vita vimedhihiri. Anasema sisi hatuwezi kupigana. Ndio wanafiki hivi hivyo wanajitoa kimasomaso. Basi waqalu, wakasema, lau na'lamu, lau tunajua qitalan, kupigana, lattaba'nakum, tungewafuata nyinyi. Walam yabqa illa 650, hapajabakia pale isipokuwa katika jeshi la Waislamu ni watu 650. Wale 300 ina maana ni wanafiki, idadi kubwa hiyo, kutoka watu 300 katika 950, idadi kubwa. Alafu idadi kama hiyo inampa kicheko ule adui, sema wanatoroka, basi wamekwisha, shapa nguvu. Alafu na wale wenzao na watia hofu tu, na wenzetu wanaambiwa na wao wanaweza kuchanganyikiwa, basi twende au tubaki. Inatokea mambo kama hayo yakawatokezea Waislamu. Sasa tusikilize, walam yabqa illa 650, hawajabakia isipokuwa Waislamu 650.
Fahazima sahaba al-kuffar, masahaba wakashinda masahaba nani makafiri, masahaba wakashinda makafiri. Awalan, mwanzo vita vilivyoanza tu Waislamu wakapata ushindi, au makafiri wanakwenda mbio. Washtaghalu bil ghanima, sasa wakaanza fitna iliyotoka hapo, wakaanza kushughulika na ile ngawira ghanima ile. Watu wanakwenda mbio, wanakimbia huku wanatupa vitu. Hii ilikuwa ndio style ile ya kumhada mtu, tupa vitu huku anakwenda mbio, tupa vitu anakwenda mbio. Sasa sema basi tumeshinda, tunabaki nini hapa? Kila mmoja akasahau, kaambiwa kwamba wewe bakieni, kila mmoja sehemu yake. Wakatomoka, wakachomoka, wanafuata ghanima, wanafukuza wale wanatupa ghanima, wanakimbia wale sasa wanakuta ghanima ile. Wale waliokuwa juu jabali la Uhud wale nao wakasambaratika kule juu. Jamaa wakasema, ye jamaa, tunafanya nini huku juu? Ushindi huo hapo, tazama jamaa anakimbia wale kule, tazama wenzetu wanakuta ghanima wachukue ile. Tunashangaa nini hapo, tushukeni. Huyu Abdullah bin Jubair akakumbusha, akaambia nyinyi sikilizeni bwana. Mmesahau kauli ya Mtume sana kutuambia sisi tubaki hapa hapa. Sawa sawa tumeshindwa au tumeshinda. Tubaki hapa hapa tusikhalifu amri ya Mtume sana sana. Ambia hapana bwana. Ushindi uko wazi huu. Tubaki nini hapa? Wakashuka bwana. Wakabaki kidogo pale. Na siku zile Khalid bin Walid alikuwa hajasilimu. Akawazungukia waliojua, akawafyeka wote wale. Akawaua wote, ikawa msiba mkubwa. Naona tutakuja kusikia idadi, alafu wakauawa katika Waislamu 60 na katika makafiri 60. Idadi kubwa hiyo. Waislamu ambao wao walikuwa ndio hivyo. Wale walikuwa 3000 kuliwa 60, akajapungua kitu wale. Huku 950 60 ishapungua, baki 890. Haya. Basi akakimbia huyu Abdullah akasema maneno hayo, washtaghalu bil ghanima, Waislamu wale wakashughulika na ile ghanima ngawira. Fanaza Allahu min qulubil kuffari ar-ru'ba. Kala maneno Mwenyezi Mungu akatoa katika nyoyo za makafiri ru'ba, hofu. Sasa sema kwenda wapi? Turudini bwana. Hofu ametolewa, sababu Mwenyezi Mungu anataka kupa mtihani Waislamu. Kawatoa hofu. Anasema Hamza, fanaza Allahu min qulubil kuffari ar-ru'ba, akatoa Mwenyezi Mungu katika nyoyo za makafiri ile hofu. Fakarru alaihim, wakarudi ghafla, warudi Waislamu maratan wahida, mara moja tu. Fafarra almuslimun, Waislamu wakakimbia, maada nabii sallallahu alaihi wasallam wa baadhi sahaba, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya masahaba. Hawa hawakuondoka, walibaki. Fa baada dhalika, baada ya hapo, ijtama almuslimuna lilqital, wakakusanyika Waislamu sasa kwa ajili ya kupigana. Faqutila min kulli 70, pande zote mbili wakauawa watu 70, sio 60, watu 70. Wakanat al-izzatu lillahi wa rasulihi, na izza, ushindi, utukufu ukapatikana kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na vita hivi Mtume sallam alipigwa, naam, akajeruhiwa, akatolewa meno yake 40. Meno 40 ni haya, kisabu ya mbele mawili haya yanaitwa sania. Ukija huku itakuwa la tatu, ukija huku itakuwa yani la nne, kutoka huku kuja kilo moja ni la nne, ukitazama katika uso wako. Haya mbele mawili yanaitwa sania. Sababu kwa kwake haya na kama kiinche hivi. Haya ndio rubaia. Katolewa meno hayo, akatolewa na sania. Wakamuumiza kwenye majina chao zake hizi vifute vifunda hivi vilikuwa chini ya macho. Wamuumiza kwenye magoti. Amesema ndani ya Jalalaini Sheikh Jalaluddin Suyuti rahimahullah anasema qawluhu wa huwa yawm Uhud, hii ni siku ya Uhud ilikuwa. Huwa qawlu jumhuri almufassirina wa huwa almu'tamad. Hivi vita hivi vilikuwa ni siku ya Uhud, na ndio kauli mu'tamad ya jumhur almufassirin. Tayib, hiyo ndio kwa ufupi maelezo katika vita hivyo. Baada kuwa kesha piga safu sasa, anaendelea kusema Mwenyezi Mungu idh, anasema badal min idh qablahu, ile idh ya mwanzo ile idh tubabu wadhkur.
Idh ghadauta, idh ya kwanza sasa hii anasema ni badali ya ile. Basi anasema hammat taifatani, kwa imekusudia vipote viwili, yani makundi mawili, minkum, katika nyinyi Waislamu, Banu Salima wa Banu Haritha, janaha al-askari. Hao ni Banu Salima na Banu Haritha. Hawa Salima ni katika ukoo wa Khazraji, na hawa Banu Haritha hawa ni katika ukoo wa Al-Ausi. Basi hawa walikuwa nini? Janaha al-askari. Hao ndio wale waliokuwa wamekuwa bavuni kama mbawa za askari. Jeshi lilikuwa kuliani wa Mtume sallam na kushotoni kwake, ndio hawa walikuwa Ansari hao. Basi idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala, an tafshala ma an tajubuna, kuingua na woga, anil qitali. Anasema qawluhu aradat, yani hammat taifatani, yani aradat, ay aradat, ilipotaka mapote mawili, an tafshala, kuingua na woga, amaki an tajbuna, kuingia na woga, min anil qitali, na kuingia na vita, watarjia, na kurejea, lima lamma raja Abdullah bin Ubay almunafiq wa ashabu, zama aliporejea huyu Abdullah bin Ubay bin Saluli pamoja na wenzake wanafiki, hawa wakaingiwa na mchocheo kidogo, nao wakaona bora na sisi turudi. Hawa wote ni maswari hawa. Mmoja ni Bani Salima ni katika Al-Khazraji, na hawa Banu Haritha ni katika Al-Aus. Lakini tazama Mwenyezi Mungu akataka kuwarehemu hawa. Waqala alami naqtulu anfusana wa auladana, akasema huyu Abdullah bin Ubay bin Salul, tupigane kwa jambo gani? Tuziue nafsi zetu, tuue na watoto wetu, kwa nini tufanye hivyo? Li ayi shay'in naqtul, kwa jambo gani sisi tupigane? Na walikuwa ni watu 300 hao. Tayib. Waqala li Abi Jabir, huyu akasema kumwambia Abi Jabir al-Salami radhiallahu anhu, alqailu lahu, alimwambia yeye huyu Abdullah bin Ubay bin Salul, anamwambia huyu, unshidukum Allah fi nabiyikum wa anfusikum, manake uhulifukum billah, na kuapieni kwa Mwenyezi Mungu, fi nabiyikum wa anfusikum, ay fi hifdhihima, katika kuhifadhi mtume wenu na nafsi zenu kuzihifadhi. Kitu gani? Lau na'lamu qitalan, lau tulikuwa tunajua kupigana sisi, latabanakum, tungewafuata nyinyi. Fathabbatahum Allahu walam yansarifa. Haya makabila mawili hawa, Bani Salima na Bani Haritha, anasema Mwenyezi Mungu akawatia thabati, wakabaki, hawakusikiliza kauli yake huyu mkubwa wa wanafiki Abdullah bin Ubay bin Salul. Walam yansarifu, wala hawakuondoka kuwafuata hawa wanafiki waliporejea wale wanafiki hawakuwafuata. Wallahu waliyuhuma, na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuwanusuru hawa makabila mawili, Bani Salima na Bani Haritha. Wallahu waliyuhuma ay nasiruhuma, Mwenyezi Mungu mwenye kuwanusuru. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu, falyatawakkalil mu'minun, watawakali, wategemee wale waliokuwa waumini. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu, falyatawakkalil mu'minun, watawakali manake wategemee waliokuwa waumini. Nake liyathiqu bihi, manake wajiaminishe kwa Mwenyezi Mungu, duna ghairi, asina mwingine yote. Tayib. Basi fathabbatahum Allah, Mwenyezi Mungu akawathibitisha yale mapote mawili, ay at-taifataini, baada an hasalat lahum at-tafriqati awwala, baada ya kupatikana kwao at-tafriqatu awwala, kupatikana kufarikiana, watu wengine mtafaruku tena wanataka kupambanuka warudi, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka, akatakia wabakie hao katika hii khairi ya vita. Washuja wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukapasuliwa uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakusirat rubaiyatuhu, meno yake aliyosema yakavunjwa. Wadhuriba nifan wa 70 darbatan ma baina sahmin wa saifin, akawa amepigwa zaidi ya 70 mapigo baina mishare na upanga, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa Talha ibn Ubaidillah ahad al-asharati, na huyo Talha bin Ubaidillah mmoja katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo. Kubashiriwa pepo tu labda wamependelewa watu hao. Tazama hii kazi yake alifanya, yeye ndio akajifanya ngao. Ikija panga, ikija mshale, yeye ndio anamkinga Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Ndio nasema Talha ibn Ubaidillah ahad al-ashara katika wabashiriwa pepo, yalqaha, yeye anakutana nayo hayo panga hizo nini, ndio anakutana nayo ar Rasulillah sallam, kumkinga Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa hina idhin, na wakati huo nada iblisu wal munafiqun, Iblisi hawachi kwa kila pale kushiriki. Iblisi ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaytana yajri ibn adama majra dam, shaytana anampitia mwanadamu katika ile mapito ya damu, basi yeye anapita mle mle, anapiga mishere yake, anatembea mle, hana wasiwasi. Sasa hapa akafika shekhe huyu, akanada, akatangazia yeye wanada iblisu laanahu Allah, kanadi huyu walmunafiquna, na wanafiki fi nasi, kuwatangazia watu anna Muhammadan qad mata, wakatoa ile habari Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa. Na hii ni katika njia za kuwadhoofisha Waislamu. Ukisikia vile unasema ashakufa sisi, sasa vipi tunabaki kupigana sisi? Maana watakuwa hawana mashiko, tuelekea watakuwa shaparaganywa, wanaona haina haja kupigana, tuko wazi, turudi tulipotoka tu basi. Sasa wakatangazia hivyo. Wakana sallallahu alaihi wasallam fi mahalli munkhafidin, Mtume sallallahu alaihi alikuwa pahala pameinama chini hivi haonekani. Fa arada suuda liyarahu almuslimun, akawa anataka sasa apande Waislamu wamuone. Falam yanhad, hakuweza kuinuka. Fahamalahu Talha ala dhahrihi, huyu Talha akamchukua mgongoni mwake akamweka. Waqad kana ala almustafa dir'an, Mtume sallam alikuwa na dira mbili, nguo zile za kivita. Falamma raahu almuslimun, Waislamu walipomwona Mtume sallam farihu, wakafurahi, wasaru, na wakawa yatuna ilayhi, wanamjia Mtume sallam min kulli fajin, kila njia, kila upande wanamjia Mtume sallam. Wana mtume wetu yuko hai huyu. Kana katika ngamia mke alghaib, alikalia mbali, anha waladuha, mtoto wake aliokalia mbali. Idha raatuhu, ngamia mke kimwona ni mtoto wake, ile furaha yake anamkimbilia mwanawe kweli kweli kwa haraka. Basi ndio hawa maswahaba walipomwona Mtume sallam wakamkimbilia kiharaka, ridwanullahi alayhim. Fahasala thabatu, ikapatikana ile thabati, kutokuondoka na kutoroka, wakabaki pale Waislamu. Wanasru, ikapatikana na ushindi. Wabatat alhazima, na ikawa ushindi, kushindwa kule ala alkufari, kwa makafiri hao. Naam. Wanazala, na imeshuka lamma huzimu, zama walipokuwa wameshindwa hao Waislamu, tadhkira lahum, hii hali ya kuwakumbusha wao binimatillahi, kwa neema za Mwenyezi Mungu aliwaneemesha. Wasijioni wameshindwa hapa sasa hivi wakaanza kunyongeka. Mwenyezi Mungu akashusha aya hii, walaqad nasarakumullahu bibadrin, wallahi hakika amewanusuru nyinyi Mwenyezi Mungu katika vita vya Badri. Hii Badri ni kitu gani? Mawdhi'un baina Makka wal Madina, pahala hapo ni baina mji wa Makka na Madina, njiani. Mwenyezi Mungu amewanusuru nyinyi hapo Badri, wa antum adhilla, na fil hali nyinyi mlikuwa ni madhalili, biqillati aladadi wa silaha, mko wachache kwa idadi na silaha pia mnazo chache kabisa. Fattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum, kwa ajili ya nyinyi mche Mwenyezi Mungu, tashkurun, tashkuru neema wa neema zake. Anasema hai laqad nasarakum Allah, anasema hadha alkalam, maneno haya tasliyatu linnabii wa ashabi, ni kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake ridwanullah alaihim, fi ma waqa'a lahum, kwa lile ambalo limetuka kwao kule kushindwa, fi ghazwati Uhud, katika vita vya Uhud. Yani annahu sabaka lakum an-nasru fala tahzunu, mnatangulia nyinyi ushindi uko nyuma, vita vya Badr mlishinda nyinyi, msihuzunike. Bihusuli tilka shida, kwa kupatikana shida hii iliyopatikana sasa hivi katika vita vya Uhud.
Naam, hukmuha, na hukumu yake ni tamyiz au hikmatuha tamyiz almunafiqi min almu'mini, ni kumpambanua mnafiki kutokana na mu'min. Ile kutokea kule kuonekana kwamba wao wameshindwa, alafu wakatoroka, waliotoroka kisha wakabaki. Mungu ndo kataka ifanyike vile ili amjue nani muumini hapa, na wakabaki wale waumini na wanafiki wakatoroka. Hii ndio ilikuwa hikma yake Mwenyezi Mungu, ili wakati kushindwa ipambanuke, wapatikane nani muumini kweli hapa na nani munafiki, na ikapatikana kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama asabakum, na yale ambayo kupateni, yawma altaqal jam'an, ya siku ilikutana vikosi viwili, al-aya hii. Naam. Akasema wao walikuwa biqilla wa antum adhilla, yani biqillati al-adad wa silaha, ni mlikuwa chache kwa idadi na silaha. Ay falam yakun mahum, haikuwa pamoja na wao Waislamu illa 300 ila thalathatu afras, walikuwa na farasi watatu tu, watu 313, farasi watatu. Atampata nani farasi huyo mwache nani? Alafu wa thalathatu suyuf, panga pia tatu, panga pia ziko tatu. Vita vya Badri hivyo, panga ziko tatu. Wa kana iddatuhum 313, idadi yao Waislamu walikuwa 313. Wa iddatul kufari, na hesabu ya makafiri nahu alf, mfano watu 1000. Kwa hivyo yote kuonyesha Mwenyezi Mungu ambia tazameni hapo, mlikuwa wachache lakini Mwenyezi Mungu kawanusuru. Hii ni neema anamliwaza mtume wake sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake ridwanullah alaihim. Basi fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum, ili nyinyi tashkuruni, mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu neema zake. Nafikiri tukomee hapo inshallah taala. Kesho tunataraji kujiwa na ugeni Al-Ustadh Said Saleh Arif Ibn Said Al-Alim Al-Allama Said Muhammad bin Said Al-Bid. Inshallah kama kawaida yake huja mwezi 25 hapa. Kwa hivyo inshallah taala kesho tutakuwa naye, ataondokea na hii aya hapa inayosema alan yakfiyakum ayumiddakum rabbukum bi thalathati alafi min almalaikati munzalin. Inshallah taala ataondokea nayo yeye mwenyewe kesho inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.